Watu wale ambao wanafinyilia Waisraeli wa Juda ambao ni Babylonians. Na bado wale watu wa Juda bado wale walikuwa wanafinyilia wenzao, hao ni watu wako na kiburi, watu ambao wanakuja wanachukua shamba lako, watu ambao wanakuja wanakuua, watu ambao wanakufinyilia, hao ni watu wenye kiburi. Mungu akaambia huyu mtumishi wake, andika hao watu, na akamwambia andika kwa maandiko makubwa sana, ili hata mtu anapokimbia aone hayo maandiko, asome akikimbia, na atasoma akisema watu wale wabaya wenye kiburi wataangamizwa. Akamwambia namba 2, andika, lakini wenye haki wataishi kwa kuamini Mungu, kwa kumwamini Mungu. Akamwambia jambo la pili, namba 2, uandike wenye haki wataishi kwa kumwamini Mungu. Wenye kiburi wanapoangamia, wenye haki wataishi. Message yangu iko hapo, ya kwamba watu wabaya wakiangamizwa, sisi wenye haki ni kwa sababu Mungu hakosangi watu wake. Akamwambia mtumishi wake aliyekuwa akiitwa Elijah. Elijah alidhania yeye peke yake ndiyo amebaki, lakini Mungu akamwambia, niko na wengine wenye haki kama wewe ambao nimeficha. Praise the name of the Lord. Na katika ubaya wote Mungu hakosangi wenye haki wake, na wewe na mimi ndio wenye haki. Sisi ambao tunafanya mapenzi ya Mungu, sisi ambao tunafuata sheria za Mungu, hata wakati dunia imeharibika, hata wakati maovu yameongezeka, sisi ambao tumekubali kukaa ndani ya Kristo, sisi ambao tumekubali kuvumilia ndani yake, sisi ndio tunaitwa wenye haki. Na Mungu akamwambia Habakuku, wakati wa wale watu wabaya unakuja. Akamwambia hao watu ambao wanawafinyilia the Babylonians, Wakaldayo, hao watu ambao wanawaonea, hao watu ambao ni wabaya, kuna wakati wakimalizana na nyinyi, watakapomaliza kazi yao, ni kwa sababu ni Mungu alikuwa amewakubalia watese hawa watu wa Juda. Akamwambia wakati watamalizana na kumaliza kazi ya Mungu kutesa hao ndio warudie Mungu. Mungu akimalizana na wao, akaambia Habakuku, sasa atawageukia kuwamaliza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hao watu ambao wanatufinyilia hawatatoka hivyo tu. Wakati unakuja hata na wao wafinyiliwe na Mungu. Bwana yetu apewe sifa sana. Wale watu ambao wanatuonea, kuna wakati unakuja Mungu awaondoe mbele za uso wetu na tuweze kufurahia. Praise the name of the Lord. But akaambia Habakuku, kabla nikuje kuangamiza hao watu, wenye haki wangu wataishi kwa imani. Nimekuja kuencourage mtu wa Mungu. Nimekuja kukuambia, nimetumwa nikuambie, hata kama kuna ubaya duniani, hata kama kuna maovu duniani, hata kama giza imejaa ulimwenguni, sisi wenye haki hatutaangamia, wenye dhambi wakiangamia kwa jina la Yesu. Ndiyo tunakaa kubaya, ndiyo taifa letu lina kifo, kuna stray bullets, watu wanakufa. Saa zingine hata ujui ukitoka kwenenda kazini kama utarudi kwako. Ninajua hata kuna mtu anaambianga watu wake, nyinyi tusipoonana mubaki salama. Ni kwa sababu siku hizi mtu anaweza toka, oh my God, na jioni akose kurudi. Mama anaweza toka jioni, jamii isikie mama, kuna mama alipatikana amekufa barabarani. Mzee anaweza toka jamii jioni, ngojee mume, mke angojee mume wake, watoto wangojee baba, waone saa 5 imefika, waone saa 6 imefika, mzee hakuji, simu haziongei. Baadaye wanaona breaking news, kuna watu ambao wamekufa mahali, ukiangalia unaona ni mtu wako. Kwa hivyo watu wako na uoga, watoto wanatoka manyumbani kwenenda mashuleni, hawako sure kama watarudi manyumbani. Wengine Wako boarding, tunakaa na uoga, hatujui kama watoto wetu wataturudia. Lakini nimekuja kuambia mwenye haki, Mungu ni wewe anaongeresha. Hata kama kuna mabaya, sisi wenye haki hatutaangamia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati hao askari wanapiga marisasi, hizo risasi hazitatupata wenye haki, hizo risasi hazitapata watoto wetu, hizo risasi hazitapata waume wetu ama wake wetu. Sisi ambao tumaini letu ni kwa Mungu. Haleluya!
Amen.
Mungu alinituma nikuja niwaambie ya kwamba wenye haki wanakaa kwa imani. Tusikuwa na uoga tena, watu wa Mungu. Usiende na uoga, usitembee na uoga, tusijawe na uoga. Ni kwa maana wenye haki Mungu ni yeye baba yetu, ni yeye mlinzi wetu, ni yeye ngao yetu, ni yeye ushindi wetu. Hey! Haleluya! Sisi tutakaa mpaka tutosheke miaka, watoto wetu watakaa mpaka watosheke miaka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Huyu mtu wa Mungu, Mungu akaendelea akimwambia ya kwamba hao watu ambao ni wabaya, hao watu wanatumainia nguvu zao. The Babylonians people walitumainia nguvu zao. Nguvu zao ndizo zilikuwa miungu yao. Praise the name of the Lord. Nguvu zao ndizo zilikuwa miungu yao. Waliamini nguvu zao wenyewe. Kuna watu ambao wameandikika katika hiki kitabu, katika hiyo chapter 3 inasema ya kwamba hao watu wabaya wanatumainia nguvu za pesa zao. Praise the name of the Lord. Na hao watu Biblia inasema ya kwamba wanakaa kama makaburi, hawashibi. Hebu nisome, msiseme ni mimi nimesema hiyo. Hebu weka chapter 5. Hebu weka chapter 2 verse 5. Chapter 2 verse 5. Where this tree and the arrogant shall never at rest. They rage far and wide, with their mouth open as wide as death. Yani hao watu wa of the arrogant people, hao watu ambao wanafinyilia watu, wanafungua midomo yao kabisa, kama vile mauti inakuanga imetufungulia midomo. Mauti inakuanga imefungua midomo iweze kumeza mtu yeyote kila wakati. Alafu inasema but they are never satisfied. Na hata wakipata ile vitu vyote wanataka, those arrogant people and evil people that are destroying others, they are never satisfied. In their greed they have gathered up many nations and people. Katika greediness yao, hiyo ni greediness nini na Kiswahili? Hiyo tamaa yao, hiyo tamaa kubwa kuzidi, wamekula, wamekula, wamekula nchi zingine, wamechukua mataifa, wamechukua mali ya mataifa, lakini sababu ya tamaa kubwa, hata kuna jina nzuri kuliko tamaa, greediness.
Ulafi.
Oh, thank you, urafi. Yaani ni warafi. Siku hizi kumejaa urafi, hata katika taifa la Kenya kumejaa urafi. Kwa serikali nasema bila kuogopa, wamejaa urafi. Wanachukua mali ya watu wale hawana nguvu, wanachukua hata misitu, wanaharibu misitu wajifaidishe wenyewe. Wanachukua mali ya umma, wanakula pesa ya barabara, wanakula pesa ya serikali, wanakula pesa ya umma, wanakula pesa ya hospitali, wanakula pesa za mashule. Sasa tunakaa masikini, wamekopa na bado hatusaidiki. Hivyo ndivyo hawa wanasema. Biblia inasema ati watakopa na watasaidika na hiyo kukopa kwao, ni kwa sababu ni watu wabaya, watakopa na hizo pesa hazitawasaidia. Hivyo hapo ndipo tumefika, tunakopa. Tumekuwa taifa ambalo sijui niseme namna gani, lakini katika mambo haya yote Mungu anasema ya kwamba wakati wao unafika, hao ambao wanatufinyilia, jamii zao zitafinyiliwa, sio mimi.
Yes.
Hey, jamii zao, watoto wao watafinyiliwa. Nyinyi ambao mnakula mali ya watu vibaya, nyinyi ambao ni matajiri wengine, mnaua masikini ili mkule mashamba zao. Hata kwenye Biblia kuna tajiri, kuna mfalme.
Aliua masikini mmoja ili achukue shamba lake. Asante Ahab. Aliua mtu wa Mungu ili achukue shamba. Hivyo ndivyo tumefika, watu kuuana. Wengine wenye nguvu wanaua masikini ili wachukue mali ya masikini. Yaani hata hawatosheki na mali yao yenyewe, hawatosheki na ule utajiri, ni kwa sababu ni watu wabaya. And the Bible says in the book of Psalms 11:4, is it 4 or 5? Hebu weka tuone Psalms 11:5 inasema Mungu anachukia. Mungu anachukia with passion. I thank you hapa. The Lord examines the righteous, but the wicked, those who love violence, he hates them with passion. Nyinyi ambao leo nasikia kama nahubiria Kenya. Hallelujah.
Amen.
Leo sihubiri tu Ebenezer, nahubiria the whole Kenya ambao wananisikia. Nyinyi ambao mnakula, mnakuwa wicked people, ambao mnapenda ugomvi, ambao mnapenda kufanya mambo na nguvu. Biblia inasema Mungu anawachukia with passion. Mungu with passion, yani anawachukia ile kabisa. Hey, imagine God akisema anakuchukia. Imagine God akisema, hey, oh my God. God tu aseme ninakuchukia. Sasa utaenda wapi jamani? Si tumeisha. Lakini Biblia inasema God hates those people ambao they are violent, wicked, hao ambao wanafinyilia watu, hao ambao wanafinyilia wenye haki. Mungu anawachukia. Ndiyo ataacha muwafinyilie, lakini Mungu anawachukia kabisa. Na anasema ya kwamba wakati ukifika atawamaliza hawa watu ambao wanatufinyilia. Wakati ukifika watoto wao hawatakaa vizuri. Mimi sio mimi, msinichukie. Haleluya. Jamii zao zitakuwa na shida up to their fourth generation. Ni kwa maana walifinyilia watu wa Mungu, naye Mungu haachi watu wake wafinyiliwe bure. Akimalizana na watu wake, imagine inakuanga uchungu sana. Mungu akutumie kupunish. Pengine Mungu atumie Davis kupunish mama Christian. Pengine umekosea Mungu. Mungu sana, wacha nitumie Davis akupunish. Do you know utamaliza kumpunish? Alafu ukimalizana kumpunish yeye hata kufa. Sasa wewe ulitumiwa kupunish, sasa wewe ndio pabaya, juu wewe ndio utakufa. But ni example, si ndio hiyo? Ni example. Wewe ndio utafanya nini? Utaangamia. Ona hata Judas. Judas alitumiwa ili Yesu Kristo akufe kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini what happened? After Judas was finished with Jesus, Mungu akamgeukia akamwambia, kuja hapa wewe. Unawezaje peana mtoto wangu? Sasa yeye akakufa kukufa kabisa. Kwa hivyo wale watu ambao hutufinyilia sisi wenye haki, wale watu wanafinyilia masikini, sababu masikini Mungu anawapenda. Wale watu wanafinyilia the innocent people, wale watu wanafinyilia the widows, wale watu wanafinyilia the orphans. Mungu akimalizana anakugeukia. Na mimi ninataka kusema wale watu wanatufinyilia, Mungu akimalizana na watu hao ndio sasa Mungu atageukia. Wale wote wanatutesa, watoto wao wataona shida, watu wao ndio wataona shida wasipomgeukia Mungu. Uponyaji utapatikana tu wakimgeukia Mungu. Na haijalishi ama yeye ni kina nani, haijalishi ama ni watu wakubwa, haijalishi ni kina nani, lakini wakati ukinakuja Mungu atapata kuangamiza. Lakini ujumbe wangu ulikuwa hapa ya kwamba hata kama tunaendea magumu, watu wa Mungu, sisi hatutakufa, sisi hatutaangamia, watoto wetu hawataangamia. Tutatokea hivyo tukiwa wazima, kwa maana tunamwamini Mungu. Imani yetu haiko kwa pesa zetu, imani yetu haiko kwa our wisdom or knowledge. Imani yetu iko kwa Mungu. Imani yetu haiko kwa nguvu zetu, kama hao watu ambao wanatumainia pesa zao, kama hao watu ambao wanachukua utajiri wa watu wakidhania huo utajiri unaweza wasave.
Lakini I'm telling you, hiyo utajiri wote wanajinyakulianga, baadaye huo utajiri unaishanga. Mumeshawahi ona watu watoto wao, mtu alikuwa na utajiri mwingi akakufa. Si tuko na hiyo examples? Watu wanakufa, si ndio Bishop? Na wakisha kufa unapata saa hii watoto wao, oh God, hawakai, hawana mbele wala nyuma. Hiyo jamii ni kama iliisha, ni kwa sababu alifinyilia watu, na hata alipokufa Mungu sasa atafinyilia vizazi vyake. Ninapomaliza, nikumaliza namaliza, twende hapo Psalms. Psalms 11:3. Psalms 11:3. The Lord, 11:3. When the foundations are being destroyed, what can the righteous do? Misingi ikiharibiwa, wenye haki watafanya namna gani? Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Daudi. Aliuliza ya kwamba wenye haki watakapo misingi yao tingizwa, misingi ya wenye haki ikiharibiwa, and the foundation are being, misingi ikiharibiwa, wenye haki watakuwa wapi? Nimekuja kukujibu. Daudi aliuliza hilo swali, misingi ikiharibiwa, wenye haki watakuwa wapi? Na hivyo ndivyo ilikuwa katika Juda. Misingi ya Juda iliharibiwa, misingi ya Juda ilitetemeshwa, misingi ya Juda iliangushwa, lakini wenye haki hawakuangamia. Kama unauliza kama Daudi ya kwamba misingi yangu imetingizwa, ya kwamba jamii yangu imetingizwa, kazi yangu imetingizwa, tumefinyiliwa mbele nyuma na kando, tutakwenda wapi? Nimekuja kukujibu, sisi wenye haki tutaishi kwa imani.
Amen.
Wakati misingi imetingizwa, sisi tunakimbilia kwa Mungu wetu, ni kwa sababu yeye ni msingi ambao hautetemeki, ambao hautingiziki. Mungu ni msingi imara, tukikimbilia kwake hatutaona ubaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Daudi aliuliza hivi kwa nini? Ni kwa sababu Daudi alikimbizwa na Saul. Miaka mingi ya Daudi alikimbia kule jangwani akitorokea Saul, ni kwa sababu Saul was after his life. Na kwa hivyo Daudi aliishi kwa milima. Na ukisoma hapo 3, Psalms 3:1, hebu enda Psalms hiyo nimesema 3:1, tuone Daudi aliishi kukimbia. Aha, Lord, how many are my 11:1, 11:1. Tuone Daudi aliishi kukimbia. In the Lord I take refuge. How then can you say to me, flee like a bird to a mountain? Yani, I think alikuwa anajibu mtu, anamwambia kwa Mungu wangu ndio mimi huokokea, kwa Mungu wangu ndio mimi hukimbilia. Mnawezaje niambia nikimbilia kwenye milima? Watu wa Mungu, nimekuja kuambia sisi hatutakimbilia kwenye milima, sisi hatutakimbilia kwa mambo mengine, sisi hatutakimbilia kwa pesa zitusaidie, hatutakimbilia kwa ujuzi wetu ama kwa hekima yetu.
Yes. Yes.
Wakati misingi imetingizwa, kama vile misingi ya Kenya imetingizwa, kuna kilio kila mahali.
Amen.
Sisi wenye haki tunakuwa na matumainio ya kwamba tutaishi kwa imani.
Yes.
Haleluya! Tutaishi kwa imani, watu wa Mungu, tutaishi kwa imani, tutakula kwa imani, hata kama uchumi ni mbaya, tutakula kwa imani, tutavaa kwa imani.
Amen.
Ni kwa sababu msingi wetu ni Mungu na yeye ndiye kimbilio letu. Kwa hivyo usitegemee mtu, tusiwe na uoga tena, tusiende kazini na uoga, tusifanye kazi zetu na uoga. Wacha kuanzia leo tujue sisi wenye haki tunaishi mpaka tuchoke na miaka kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu. Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana. Mungu apokee utukufu. Na kuja kuambia mtu ya kwamba kuanzia sasa usiwe na hofu tena. Shikilia imani. Biblia inasema in the book of I think Romans or Galatians, inasema ya kwamba 1:17 ya kwamba the righteous shall live by faith.
Bado Paulo alikuwa anaambia watu wa Mungu katika kanisa la Rome, akawaambia ya kwamba watakatifu wa Mungu watakaa kwa imani, hata kama ni kubaya, aliwaambia watakaa kwa imani. Na sisi watu wa Mungu, shikilia hiyo imani kabisa. Kama imani ilikuwa imeanza kupungua, ambia Mungu niongeze imani ili nikuamini zaidi kwa hilo jambo ambalo unalitamani. Ambia Mungu akuongeze imani. Haleluya. Kama ulikuwa unasikia ni kama utakata tamaa, kama ulikuwa unaona giza limekuzingira, kama ulikuwa umeona umefika mwisho, nimekuja kukuambia chukua imani yako juu, ni kwa maana kwa Mungu ndiyo msaada wetu unatoka kwa jina la Yesu Kristo. Nitainua macho yangu nitazame juu mbinguni, msaada wangu watoka wapi?
Msaada wangu watoka
Msaada wangu katika, hata wakati mambo ni mabaya, nitainua macho yangu nimtazame, nitazame juu mbingu, msaada wangu, msaada wangu, hey, ya, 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 ya.
msaada wangu katika Bwana. Sasa msaada watoka
Msaada wangu katika Bwana, msaada wangu, hey, wangu katika, sema kwa imani zaidi, msaada
katika Bwana. Msaada katika Bwana. Msaada
wangu katika, kwa jambo ambalo nalitamani, msaada wangu katika uponyaji wangu, msaada wangu katika, wakati umefika mwisho,
katika Bwana. Msaada wangu katika Bwana. Msaada wangu katika Bwana. Msaada katika Bwana.
katika msaada wangu,
Msaada wangu katika Bwana.
msaada wangu,
Msaada wangu katika Bwana.
sema kwa imani,
Katika Bwana.
msaada.
Katika Bwana.
Amini, amini msaada wako katika Bwana.
Msaada wangu katika Bwana.
Msaada wangu.
Msaada wangu katika Bwana.
Sema tena kwa imani, sema tena kwa imani.
Msaada wangu katika Bwana.
Msaada. Sema tena, tena, tena.
Msaada katika
Kwa hilo jambo ambalo nalitamani, kwa hilo jambo ambalo nangojea. Sasa fungua kinywa chako, mwambie Bwana tumaini lako ni kwake, kwa uponyaji wako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, wewe ndiye unayetumainia. Mwite Bwana kwa imani, mwite Bwana kwa imani. Mungu anatusikia, si ametuambia ya kwamba tutaishi kwa imani. Mwite kwa imani, mwite kwa imani, mwite, mwite sababu ya uponyaji wako, mwite sababu ya haja zako, mwite sababu ya watoto wako. Yesu, tunasema ni asante. Yesu, ninaliinua jina lako. Yesu, ninalitukuza jina lako. Ni asante, umenena pamoja nasi Bwana, hata nami umeninenea ya kwamba msaada wangu Yesu ni kwako, ni kwa maana ninakuamini Jehova Mungu wetu, ninakuamini Bwana, umetuambia wenye haki wataishi kwa imani. Tunakuamini, tunakuamini, tunakuamini kwa afya yetu, tunakuamini kwa ndoa zetu, tunakuamini kwa jamii zetu, tunakuamini kwa nchi yetu, tunakuamini kwa kazi zetu, tunakuamini kwa mashule yetu, tunakuamini Yesu. Sisi wenye haki, imani yetu iko kwako Yesu, tuhurumie. Oh, mtumishi wako Habakuku alikuambia atakungojea Bwana kwa furaha bila kunung'unika, akakwambia Jehova that you remember mercy before you come for the rescue. He told you to remember mercy. I pray, Lord, remember mercy, remember mercy, King, in the name of Jesus. Remember mercy in our generation, in the name of Jesus Christ. Jehova, ni asante, ni kwa maana tunaishi kwa imani. Bwana, pokea utukufu. Bwana, nchi yetu ninaamini tutaishi kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kazini kwa imani, tutarudi manyumbani kwa imani, hatutakufia barabarani, hatutakufia Bwana kwa stray bullets, hatutakufia kwa migomo. Watoto wetu hawatakufia kwa migomo, watoto wetu hawatakufia mashuleni, wazee wetu hawatakufia barabarani, wake wetu Yesu hawatakufia mabarabarani, hatutakufa kama wanyama. Hivyo ndivyo natuahidi ya kwamba sisi wenye haki hatutakufa kama wanyama. Yesu, ni nani kama wewe? Yesu, ni nani kama wewe? Ninakuinua, ninakuabudu. Ni asante kwa ahadi zako, ni asante Yesu, ni asante Mtakatifu, ni asante Bwana, ni asante Bwana. Umetutia nguvu, umeinua imani yetu Bwana, pokea sifa. Tutakaa Bwana sasa kama Habakuku, hata kama yote yataisha. Alisema hata kama mali yote itaisha, hata kama mifugo yote itaisha, hata kama crops zote zitaisha na kukosa lolote katika Juda, alisema atakuamini na atangojea maono yatimie. Ni kwa sababu tunaishi kwa imani. Hata nasi Bwana tusaidie kukuamini, hata mambo magumu yakitujia tusaidie kukuamini, ni kwa sababu hatatuangamiza. Kwa jina la Yesu ni asante. Umenena nasi Bwana, umenena nasi, watu wako wamesikia neno lako. I have delivered your word according to your will. May your word, Jehovah, O King of all glory, bring revival in the hearts of your people. Bring deliverance. Encourage them, God. Give them victory in the name of Jesus Christ. I thank and I worship your name. Neno lako haliji bure, limetunenea Bwana. Wacha sasa likafanya kazi, imani yetu ikaonekana ndani yako Bwana, tukatangaze ukuu wa matendo yako, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Shout a big amen. Hallelujah. Amen. Tumshangilie mtumishi wa Bwana.
Hallelujah.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Let us celebrate our Reverend kwa makofi mazuri. Mungu akubariki na azidi kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tuishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakuja kutuokoa kwa maovu yote. God bless you and do you good. Ni wakati maybe you are there, you'd like to receive Jesus. Uko hapo ungetaka kumpokea Yesu. Ni vizuri kuuliza namna hivyo, usiseme ya kwamba hatukupea wewe na nafasi, hujaokoka na ungetaka kumpokea Yesu. Unaweza inua mkono wako nikuombee. Basi Mungu awabariki awatende mema. Ni wakati wa kutoa zaka zetu, fungu letu la 10, thanksgiving, whatever you brought to the Lord. Wanakwaya kujeni mbele, mtupe ipo moja tunapomtolea Mungu sadaka zetu. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako, mkate wa uzima. Mambo ambayo Mungu yanaendelea, tunaomba utuokoe kwa maovu yote ambayo inaendelea. Katika hali ya imani tutakula, tutakunywa, utalinda watu wako, watoto wetu shuleni utawahifadhi.
Hakuna mkuki ama mshale ulioinuliwa na adui utawaguza katika jina la Yesu Kristo. Tunapotembea miguu, kusafiri na magari na kila aina ya chombo ya usafiri, tutaenda na turudi kwa imani, kwa sababu unalinda wenye haki katika jina la Yesu Kristo. Wenye haki Mungu kawahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Tunapotoa sadaka zetu tunaleta kwako Bwana, zipokee. Wengine wako na fungu la 10, Bwana ukaipokea. Usiruhusu wadudu waharibu shamba lao la misabibu, maisha yao usiruhusu shetani aiangamize. Wengine wako na shukrani, zipokee Bwana. Wengine wanapanda, Mungu tunaomba wanapopanda hiyo mbegu, wanapanda juu ya mchanga mnono, tunaomba ikamea isije ikakauka. Chochote ambacho wanapandia Mungu wakavune katika jina la Yesu Kristo. Wengine wako na sadaka ya hiari, ipokee Bwana. Chochote watu wako wako nayo, Mungu ni wewe umewapea na wanakutia, tunaomba uipokee. Wengine hawana, ukawakumbuke haja zao, ukakutana na haja kila mtu aligonjwa, tunamwombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante kwa kila mmoja aliye hapa, na ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.